Mimi nikiwa huko nikifanya kazi, mimi ndio nilikuwa nalipa school fee.
Sasa mami. Ibara fish, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupa pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi. Guys, we are on our 200,000 subscribers. Kindly make it happen. Jamani mpenzi mtazamaji, ukiangalia mahala nipo, niko airport, niko Kisumu International Airport. Ha? Jaribu kuangalia pale ni Kisumu International Airport. Jamaa ametoka Marekani, jamaa anakuja nyumbani. Huku wameandika karibu Dala. Dala inamaanisha karibu nyumbani. So guys, sikuwa kueleza shughuli. Nimekuja kumchukua ya one of my friend, mtu ambaye amekuwa na mimi tangu nianze shughuli ya kusanitize. Amekuwa akinipa mausia pale na yeye akaonelea ni vyema siku yake imefika, nimsanitize tuone mambo yatakuwaje. Sijui kama amefika, ila nyakati hizo hizi natumai amefika. Wacha nimkute pale alafu nione itakuwaje. Jamaa anakaa usingizi. Jamaa wetu amelala tu pale. Nyumba ni aje?
Habari ya brother.
Niko poa sana.
Uko salama? Long time. 5 years. Niambie.
5 years. Niko best.
Uko salama?
Yaani leo nimeamua nivalie suti kama mimi ama nimeamua nivalie suti kama wewe.
Wewe ndio umevaa kama mimi.
Karibu.
Mimi ndio nimezoea kuvaa.
Nashukuru bro kwa nyumba manze.
Usemaje? Wako salama? Watu wote wako wazima? Tumekuja kuwatembelea kidogo tena labda.
Miaka 5. Bro.
Karibu karibu huko hata wewe. Utakuja lini?
Unajua? Sasa ukini invite next time ukishaenda pale mimi nitafurahia bana.
Habari ya job?
Iko salama.
Uko salama?
Unaona nimekuja kukuchukua, unajua hii ni kazi.
Umefanya vizuri. Vile nilikwambia, nilikuwa nataka ufike tuongee at least ujue itakuwaje. Yeah.
Kuna mtu amesema pale sijui kama si yeye.
Yeye
Hajakuona?
hajaniona.
Mali uko na mali safi ndugu yangu.
Yeah.
Tulipatana yeye shule, usongee wengine hapa. Mlipatana ukiwa shule?
Yeah.
Bro uko na pesa. Na lazima uniachie kitu kamacho bro.
Ah, haina wasi. Usijali. Tuko salama.
Yes.
Niko Canada.
Yes.
Niko Canada.
United States of America.
America, America.
America. Una trend bro, lakini sawa tunatukunya tu.
Hapana, si hivyo.
Kidogo amini kama ndio wewe. Amini. Nataka kumkimbilia. Director bana, nataka kukimbilia mtu wake bana.
Long time. Uko salama? Watoto wazima. Uko poa? Miss Eddie.
Bwana bro. Miaka 5 yuko Kenya. Miaka 5 yuko Kenya. Nakula hii kitu.
Mimi nimechoka. Twende nyumbani.
Sasa haya. Acha tuone kama jamaa atatoa mali safi, sio? So guys, mimi niko hapa ili anafanya kazi, mimi nimeajiriwa.
Uko salama?
Tusimame kidogo, wanatoa bendera. Tusimame. Director simama. Wanatoa bendera ya Kenya wakiwa lazima tulipe heshima jamani, unajua. Tusonge zaidi. Bro, sasa unajua hapa. Jioni hapa tafadhali. Nataka muambie imekuwaje muda wote.
Sorry.
Hapa kweli ama ni lock? Nimelock mguu na ndani jamani. Thank you for helping me brother. Sasa unajua labda mpenzi wako
Unamjua kweli? Ushamuona mahali huyu? Rafiki yangu.
ndio tusimame pale pale.
Huwa tunaongeanga na yeye.
Director, salama? Mama?
Huyu ni bibi yangu. Nimepatana naye nikiwa shule, lakini yeye alikuwa mdogo. Tukaanza vizuri pole pole. Kuna mtoto naye nampenda sana.
Kuna mtoto?
Eh,
Demu ama boy? Ah, boy. Eh, jamani, kumbe watu walianza kitambo. Huyu ako na miaka mingapi?
tulianza kitambo. Around 7 years.
7 years. That is many years.
Yeah.
So ulitoka hapa akiwa 2 years.
Akiwa 2 years nimeenda Canada kufanya kazi. Bibi yangu nampenda, yeye alikuwa shule, so ndiye ametoka shule akamaliza. Mimi nikiwa huko nikifanya kazi, mimi ndio nilikuwa nalipa school fee.
Sasa mami. Ah, salama?
Eh, nampenda, nampenda sana.
This is my cousin. Nampenda? Eh, jamani we.
Nampenda sana.
Nyie watu napendana bana. Natoka mbali lakini unajua watu wakianza mapenzi kutoka sehemu moja, labda mkiwa shuleni hadi sasa hivi baada ya miaka 5 bado mapenzi yapo.
Eh.
Kwa ni fresh. Mimi naitwa Brighton. Huyo jamaa wangu ni rafiki wangu wa ndani sana, wa karibu sana.
Tulikuwa tunasaidiana yeye.
Sasa
Kinipigia hivi namsaidia mahali amekosea, namwambia Mr. Brighton hapo unakosea.
anani advise akiwa nimefanya kitu kibaya,
Yeah. Kosea. Eh.
Sasa sijajua unaitwa aje mami?
Mimi naitwa Eve.
Naitwa Eve. Eve Ongiri. Eve Ongiri.
Yangu.
Yeah.
Hivi
Mapenzi yanakupeleka vizuri.
Eh.
Eh, mrembo mbona anakaa na furaha ama anataka ange
Niko na furaha.
Ah, kweli?
Niko na furaha.
mbona sijaona furaha?
Niko na furaha.
Lakini hata sijaona ukichoma. Eh? Eh? Wanaogopana kidogo, wanasema vitu zingine wanaenda kuonyesha kwenye kitanda. Unajua wanapendana bana.
Eh.
Eh? Jamaa amekuwa miaka 5 pale kama ana kama bro nenda ukaoa.
Ah, ni kweli. Ah, hapana, huko ni kazi, tulikuwa kazi. Pumzika ni dakika kidogo tu alafu unaingia kazi. Ukitoka kazi umechoka kabisa unaingia unalala. So, nimemiss bibi yangu miaka 5. Yeah.
Yaani ulisema lazima unitumie fare nikuje kutoka Nairobi.
Eh, lazima nikutumie fare. Yeah, kuje hadi hapa. Tuonane.
Hey, jamaa aliniambia wewe kuja, ukikosa kukuja tutakosana. Nikamwambia tuma pesa ya ndege. In fact alinitumia pesa ya kupanda ndege. Nikasema niko na mnyama. Director akasema tuko na mnyama hapa.
Alikuja na
Kimbia na mnyama hapa. Kuja kulaki ndugu yetu hapa.
karibu, asante. Nimefurahia
Sana. Nashukuru kabisa. Eh, utaniachia zamani.
rafiki. Ah, haina shida. Mimi nitakuachia.
Nikasema huyu jamaa nitamuanda hapa, simwache.
Nitakuachia. Eh?
Simwache.
Eh.
Eh, hebu nipe life historia yenu kidogo pale juu ya labda mlianza vipi?
Okay, bibi yangu tumekuwa na yeye miaka 7 imepita, 8. Eh, nimepitia mambo mingi. Bahati mzuri green card ikakuja. Nikaona sitaenda na yeye, yeye alikuwa shule, alikuwa
Oh, by then you were not official married.
yeah.
Lakini ile ngoja ngoja tukae.
Kuja tukae.
Mkakaa kidogo, mkacheza mapenzi.
Bahati mzuri ama bahati mbaya, green card ikatoka, nikaenda Amerika.
Wakaacha mpenzi, ukaenda kumtafutia pesa.
Nikamwacha.
Akasema ya kwamba jamaa alienda kutafuta green pastures. Ndio hiyo amekuja Kenya.
Sasa yeye yeah, amemaliza shule, sasa yeye anafunza lakini bado
Acha tuelezee. Acha tuelezee. Mami tuelezee.
so anaweza
Tuelezee historia yako, mlianzana aje mkapishana hapa. Eh, tuna document tu for further reference. Unajua watu wanatoka mbali. Mwanzo huyu jamaa naambiwa ametoka hali ngumu. Maisha yalikuwa amempiga pale kidogo, lakini Mwenyezi Mungu ni nani, sio?
Huyu ni bwana wangu.
Mhm.
Tulikutana na yeye shule. Tukaanzia hapo polepole, akanilipia fees. Akanilipia fees nisome nikiwa high school.
Mlipatana ukiwa high school. My God. Walipatana ukiwa high school.
Tukaanza kujuana, tukajuana, mapenzi ikashika, tukapendana, green card huyo akatoka green card akaenda kazi. Mi bado alikuwa ananilipia school fees, bado nilikuwa naendelea, lakini sijapata kazi.
So approximately mmedate for more than 8 years.
Yeah.
yeah.
Unajua more than 8 years because kijana wako kama miaka 7, wewe mwenyewe umekuwa mwaka 5.
Yeah. Hata nimemiss. Mbona hukuja na mtoto?
Hata
Ako kwa nyumba.
Ulimwacha kwa nyumba? Sawa. Okay.
I can't wait to see your baby. Unajua yule kijana nilimwona akiwa mdogo.
Yeah. Ulimwona lakini si yeah.
Alikuwa very young. Lakini sikumbuki ulikuwa unatembea naye sana ama alikuwa shule huyo, sio?
Utamwona Huyo alikuwa shule nikiwa alikuwa ananiachia mtoto akienda shule, so hali ngumu nimepitia mi sasa ndio nilikuwa nalea, but vile nilienda nilimwachia.
Amekuja nikamwambia.
Juu sasa hivi Marekani ungekuwa umelala tu.
Yeah.
Ungekuwa umelala tu. Sasa hivi watu ambao wako Marekani, sisi hapa tunapiga kazi. Maana yani vile mmelala lakini mnalipwa pesa mingi kutuliko. Vizuri. Anyway, au ulikuwa unasomea shule gani?
Nilikuwa nasomea ualimu ya secondary ya
University gani?
Kenyatta University.
KU. Main campus hapa.
Yeah, alikuwa KU. Alikuwa mimi. Huko Kenyatta.
Wewe ndio ulikuwa unafanya kazi yote? Ulipa school fees, rent, kila kitu.
Aya, rent kila kitu ni mimi.
For 4 good years.
Na yeah, na mtoto bado anasoma.
Kila kitu. Yeah. Unalipa school fees,
Yeah, mtoto ya mama
upkeep, kitu za mtoto, chakula, nyumbani bado.
na alikuwa na mtu anamsaidia kazi. Yeah.
Oh, by then angemanage bila maana alikuwa na mtoto.
Yeah. Unajua ukipenda mtu unamwacha yeye anakuwa free, unamset yeye anakuwa free kabisa. Sababu kila kitu.
Yaani unamfanyia kila kitu ndiposa asije akawa na macho, wanasema macho ya pili.
Yeah.
Macho ya pili ni macho ya pili wenye kwenye mapenzi. Eh? Lakini ni vizuri.
Anyway, uko aje?
Kufika hapa. Salama kabisa. Director, unataka kusalimiana? Hey, director naona anakasirika bana. Kwanza mwanzo amepiga look, enda
Wacha.
Ah, salamiana bana.
usalimiane pale. Hmm?
Ndugu yangu bana, inafaa leo atoe chai. Inatoa chai au inatoa?
Ah, usijali kaka, habari yako?
Kwa fiti?
Uko salama? Tuko salama kabisa.
Yaani muda mrefu kwa tunaongea kwa simu. Naje bro, unaendelea?
Salimia bibi yangu.
Sasa
Tuko salama. Eh, wewe ndio nilikuwa naona.
ni mimi nilikuwa mimi
Wewe ndio director mwenye mambo mengi.
Eh, kabisa.
nakaanga nyuma ya simu huku.
Unakanga nyuma ya simu.
Lakini ushaiongea naye kwa video call.
Lakini mumefanya vizuri. Nimefurahia.
Yeah, naona
Nilikuwa nataka mfike tuonane na nyinyi. Si unaona umefika.
mzee nimeshukuru.
Sasa hapa ndio Kisumu. Mi huwa napenda sipendi Nairobi. Napendanga nikishuka nashuka hapa.
Uliamua ushuke ushago.
Karibu na nyumbani eh.
Ama ulishuka Nairobi kama tena ukapanda nyingi ukuje nyumbani.
Ah, hapana. Nitoka huko direct. Eh, ah.
Director, rudi kwenye kazi yako brother.
Ah, mimi hata sina kitu.
Najua ulikuwa unataka kuonyeshana luku, jamaa amepiga luku.
Mimi ni furaha tu bana.
Unaona, msije mkasema silipi director. Director analipwa vizuri.
Eh, jamani.
Unalipwa dola ngapi wewe?
Eh, bana nani?
Usije ukasema ukachoma, mimi nakulipa dola 1 kwa mwezi.
Ndio hivyo sasa. Dola moja shilingi ngapi?
Unasikia vile anacheka na kejeli maana anajua dola 1 kwake si kitu.
Ah.
Kama alitumia dola ngapi? Sitaki kusema anyway. Alitumia dola mzuri tu. Kupanda gari nikasema hapana. Sasa nimetumiwa ilikuwa ya ndege. Mbona nisipande nyama yangu nikuje hapa? Tulikuja by the way. Unajua wewe ni ndugu yetu, lazima tungejiavail. Lakini mbona vijana wengi mkikuja kutoka majuu mpendi kuambia labda mamako mzazi akuje, unajua ama babako ama ndugu yako, mnapenda kuleta wanawake bana.
Mm. Ah,
Pia mnapenda
si kwa ubaya, unaona? Mama anaweza kuja, hatukatai, but lazima ambie bibi yake akuje, mwenyewe ndiye alikuwa anafaa kuja na yeye. So yeye nimempata yeye amekuja bila mama, lakini bado ni sawa tu kabisa, pengine ataningoja. Pengine alisema atachoka kutoka huko adrive hadi gari. Eh,
Akaona ni kazi kidogo. Lakini bro, most of the people ambao nimekuwa nikilaki kutoka pale majuu wanapenda inaitwaje ile airport ile? Jomo Kenyatta International Airport.
Oh, ndio mfanya JKIA.
Wewe umekuwa very unique.
oh, okay. Nairobi.
Singekuja by the way anyway, msingenitumia Kakiru. Kakiru kalinileta mbio sana.
Kazi. Eh.
Kakiru kalinileta mbio sana, nikasema bwana kama nimejenga kitu mbona nisije? Pesa dawa.
Ah, usijali hiyo, bado tutakula vizuri.
Pesa dawa. Mama nasikia hapa anachoka, anaweza nitumie kitu.
Hapana.
Eh? Unasemaje? Wewe umeboeka?
Sawa, niko na furaha.
Eh? Sawa. Uko na furaha?
Sasa tuone mtu ako na furaha, ni furaha ukweli kweli huyu.
Ako na dimples, ako na dimples.
Eh, wewe na yako shinga.
Nisalimie dimples.
Nampenda.
Jamaa.
Nimemmiss.
Eh? Tunakuharibia wakati.
2 years. Eh, tushafika home.
Jamaa utampata amechangamka hapa.
Eh,
Pata jamaa amechangamka hapa.
eh,
Eh? So, umeniambia umechoka sana, umengojea, uniandikia message.
eh, nimechoka. Eh.
I think kuna mkahawa hapa karibu na airport. Tembea pale muda kidogo tu, acha nikusaidie, najua umechoka.
Sawa. Okay.
Eh? Na mpenzi wako najua ni vizuri mtembee mkiwa pamoja. So guys, vile ambavyo umeona kwenye mandhari yako mawili ni kwamba wapenzi wanapendana zaidi ya kulala. Na mimi ni nani? Guys, najua kawaida mtu ametoka pale Marekani kwa baada ya kukaa pale kwa muda wa miaka 5, na niko na leo ni kesho tu nije hapa hivi, maana jamaa mzuri tu, jamaa ambaye anapenda kutoboka. Si mtu mstingy, unajua alinitumia pesa mzuri sana. In fact alinitumia 50,000 Kenya shillings. I don't know hiyo ni pesa ngapi ya Marekani. Juu ilikuja in Kenya shillings.
Nikasema badala ya kupanda ndege, unajua kwanza hiyo mwanzo ni extra. Nikasema wacha nikuje na mnyama wangu pale. Eh? Bro, tuende kwanza nikuwekee kwa gari yangu.
Which side?
Leo sitaki uende na Uber.
Okay. Oh.
Eh?
Thank you, brother.
Nataka nikubebe pia ile mafuta ambayo ulikuwa umelipa.
Ongeza ingine.
Tuongezee ingine.
Ongeza ingine.
Umesema kwa mama, atasema wale jamaa wangu anapoteza hela.
Ah, hapana, sivyo.
Eh?
Wewe ni rafiki mzuri. Yeah, wewe ni rafiki mzuri.
Nashukuru, nashukuru.
Yeah.
So guys, mambo ni matamu. Jamaa wanapendana zaidi ya kupendana, mapenzi ifike kama kuliko ya gesi. Uliweka sehemu gani?
Kwa hapo hivyo mbele.
Uko na gari gani?
Niko na kajama machine.
Wow.
Anajulikana kama
Mmeingilia lakini mtaenda tu hivi.
Uko sawa?
kidogo kidogo, unajua kila kitu vizuri tu. Mkubwa. Habari gani? Salama. Director, usije ukamulika gari za wenyewe, maana nimeona kuna magari ya watu ambao hawataki gari zao zionekane, maana zitaleta noma, au sio? Lakini uzuri ni kwamba wakileta noma, hii inaitwa the PL. The PL unacheki na watu ambao wameleta noma. Niko na kakangu hapa, hata watamshtua, sitashtuka maana yeye hakuna peni. Kuna wale watu ambao wanasema kuna peni, kuna hela, lakini ndugu mzuri huyu. Director, nimechoka.
Umechoka, nikusaidie?
Yaani sijaifika Marekani lakini niko kusukuma begi. Mi ni mtumwa kaka.
Hmm?
Mi kazi yangu ni utumwa, ndio maana nimekuja hapa.
Gari yako ni gani? Hii.
Nitawaka hapa.
Hii.
Eh. Director alisema hataweka number plate na tuko Kisumu. Director, lakini mbona uko hivyo? Maana naenda kuonyesha. Unaona kiburi yako nayo?
Haya bana, lazima tuonyeshe kwani iko nini?
Usikia? Yaani alisema hataweka. Yaani bro wewe.
Hey, mnyama.
Director, nifungulie basi ufunguo wewe ndio uko nao.
Oh, sijafungua bado.
Unafungua.
Sawa, nimefungua.
Jamani.
Gari mzuri sana.
Kagari kazuri.
Hata mimi utanipeleka nichukulie mama kai. Yake ni ndogo.
Oh, unataka jamani.
Yake ni ndogo, nitamchukulia kai.
Ukipata kapaso kazuri hivi, kwa ni fresh tu.
Yeah. Yeah.
Au sio?
Lakini wewe ni raha.
Nashukuru bro. Pia wewe ni mzuri bana, unajua mimi singekuja kutoka all the way from Nairobi nikuje Kisumu bro. Because of kukuchukua. Unajua pia wewe ukiwa ni mtu ambaye unapenda kutenda wema, lazima pia watu wengine wakutendee wema, au sio?
Yeah.
Acha nikusaidie tu, najua umechoka zaidi. Kuna kamkahawa pale.
Twende tukakunywe soda.
Huko. Unajua ni kazi yao, lakini sisi watu wangwana sana.
Hapa huko kuko cool. Mzuri.
Sikia vile tu kuna weather ni safi.
Weather.
Na pale Marekani mnasumbuliwa na maice, mabaridi.
Cool. Yeah. Snow inanyesha.
Si kama huku. Kidogo unapanga kurudi ya kwamba
Sasa hii niko na around 1 month.
wapi
Yeah, lakini nitaenda na mama, sitamwacha.
mtana na yeye.
Yeah.
Ah, that's fine. Umefanya lakini natumai ya kwamba umefanya investment pamoja, umetafuta hela kwa pamoja.
Nitaenda na yeye. Yeah.
Kuna biashara umefungua?
Yeah, mamako na kazi. Na hata hivyo mamangu bado nilimfungulia kazi.
So wako
Sasa hizi watu wote wako salama kabisa.
nakumbuka kuna picha ulikuwa unanitumia za kujenga kwako.
Yeah. Nyumba nimejenga.
Huyo ndio ulikuwa unamtumia pesa anakujengea.
Nilikuwa natumia huyu ndugu yangu pesa, ananilipisha.
Alafu anakutumia picha. Salama mwanamke bomba zaidi.
Sasa brother,
Si hapa ni kwa wadada.
na hapo iko sawa.
Sasa nimesaidia sana. So guys, Oriti inamaanisha kwamba kwaheri. Mimi najua Kijaluo, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkisii, mimi ni Mkenya. Alright? So guys, najua singewa sanitize huko. Jamani, unajua kwa break mtu kwa mara ya kwanza akishafika airport, jambo ambalo linaleta mambo ambayo yanaweza fanya jambo liwe vibaya. Kula huko kidogo, maana jamaa wetu ako pale. Alafu tujue mambo yatakuwaje. Anyway, keep on subscribing and Brighton Thee PL and ensure you subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi.
Sema ile kitu.